Bana, kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na Tanasha Donna, lakini si story tu, kuna ushahidi wa picha wa video mbalimbali ambazo Tanasha alikuwa anapost kupitia Instagram pamoja na Snapchat. Na picha hizo tukagundua kwamba Tanasha sasa hivi pengine amepata mwenza, pengine amepata mwanaume mwingine. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anahisi, kwa sababu kama nakumbuka vizuri sana, Tanasha Donna kuna kipindi alikuwa anaondoka Kenya, anaenda Dubai, anaenda Nigeria, atakaa huko mwezi mmoja, miezi miwili, na watu wengi wakasema labda pengine sasa hivi Tanasha amepata mpenzi mpya, ndio maana akienda huko atakaa muda mrefu zaidi bila kujali kwamba huku Kenya amemwacha Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna. Lakini baadaye tukafanya uchunguzi wa hapa na pale kwenye video mbalimbali ambazo Tanasha Donna alikuwa anaposti. Ukiangalia kwa pembeni pale utaona labda viatu au makoti ya kiume na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wakasema kwamba Tanasha Donna akiwa amesafiri kutoka Kenya kuelekea nchi yoyote, basi ujue kwamba ameenda huko kupumzika vizuri kabisa na mpenzi wake. Na kuna baadhi ya watu walihisi kwamba pengine Diamond na Tanasha Donna wanatoka kisirisiri. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anahisi, kwa sababu kuna muda msanii Diamond Platnumz pia akiwepo Dubai na Tanasha Donna anakuwepo huko kwa Dubai, na watu wengi wakasema pengine wanatoka kwa siri ili tu Zuchu asitambue. Sasa baadaye ikasemekana kwamba hapana, Tanasha Donna anatoka na msanii wa Nigeria anaitwa Omah Lay, na kuna picha mbalimbali ambazo ilisemekana kwamba Tanasha Donna ameenda hotelini na Omah Lay, wamekaa kule, wametulia, wameenjoy na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limeibuka. Inasemekana kwamba Tanasha Donna ana ujauzito, na maswali mengi kwa Watanzania kwamba Tanasha Donna huu ujauzito utakuwa ni wa nani, kwa sababu kuna interview moja ambayo Tanasha Donna alifanyiwa na alisema kwamba yeye sasa hivi kushika mimba au kubeba ujauzito utamchukua muda mrefu sana, itamchukua muda mrefu zaidi ya miaka 5 au miaka 6, na hiyo interview ilikuwa ni mwaka 2021 mwanzoni, naona sasa hadi sasa hivi ni kama miaka 3 imepita, na Tanasha Donna anasemekana kwamba pengine ana ujauzito. Na jambo hili tumegunduaje? Leo hii kupitia Snapchat ya Tanasha Donna kuna hii hapa video inamuonesha Tanasha Donna ametengeneza matikiti hapa na anakamulia limau. Sasa watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema ukiona mtu anapenda kula hivi matikiti na limau na vitu kama hivyo, ujue kabisa kwamba huyo mtu anaweza akawa ni mjamzito. Lakini si hivyo tu, ukiangalia video pamoja na picha mbalimbali utagundua kwamba sasa hivi Tanasha Donna ni kama amenenepa kidogo. Hivyo watu wengi wanasema pengine issue ya ujauzito inaweza ikawa ni kweli kabisa. Na sasa hivi maswali yetu ni kwamba ujauzito huo ni wa nani? Wa Diamond Platnumz au Omah Lay au ni mwanaume mwingine kabisa ambaye Tanasha Donna atakuja kutuonesha siku za mbeleni? Bana, nikushukuru sana na hapo chini usisahau kuandika comment yako mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na ishu yangu mimi kubwa ni kukuletea habari kama hizi za hapo hapo. Basi usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema kipenzi